This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba tupo Kariakoo, sehemu ambako limetokea poromoko la ghorofa. Nadhani wengi mmeona siku ya leo, tukio kubwa ni hilo. Sasa usiku huu kama mnavyoona mtazamaji, tumekuja kufanya mahojiano na moja ya mfanyabiashara ambaye muda mwingi yupo Kariakoo, anakwenda kuzungumza namna alivyoona tukio zima la kuporomoka kwa ghorofa hilo. Mtazamaji, twende moja kwa moja tuweze kumsikia akizungumza. Bro, habari sasa hivi?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Joeli Mgina, maarufu sana Kariakoo hapa Uchebe Yanga au Uchebe Phone Point.
Okay, Uchebe Yanga. Twende moja kwa moja tuzungumze namna ulivyoona tukio la kuporomoka kwa ghorofa la wafanyabiashara maeneo ya Kariakoo. Karibu sana bro.
Asante, lakini tuseme tumepokea kwa masikitiko makubwa hili tukio. Kama sisi wafanyabiashara au tunaoshinda Kariakoo, hili tukio limekuwa la kushtusha na limetuletea huzuni kutokana na taarifa ambazo pia zinaendelea kutokana na vyombo vya habari vinavyoendelea kuripoti kwamba kuna baadhi wamepoteza maisha, lakini pia kuna baadhi ambao wamepata majeruhi na wengine wanasema kwamba wameweza kupata nafuu na kurudi. Lakini yote kwa yote ni Mungu tu anaweza kujua siku ya mwanadamu au maisha ya mwanadamu. Ili tukio kiukweli tukijaribu kuangalia limekuwa likileta mshtuko, na leo watu wengi sana wamekuwa tumeshinda kwa hofu kwamba inakuwaje, kwa sababu kuja kuambiwa gorofa limeporomoka, watu wengi tumepata mshtuko, tumeenda kuangalia imekuwaje ile tukio, gorofa limeporomokaje, sababu ni zipi? Lakini sababu bado hatujazijua kiundani sana, labda wataalamu watakuja kutueleza. Lakini kitu ambacho kifupi wanadai ni masuala ya miundombinu ambayo ilikuwa inaendelea kuboreshwa na ndio iliyopelekea labda ile gorofa kufanyaje kuporomoka, kwa taarifa ambazo tunazipata kwa watu wa majirani ambao walikuwa wako pale. Lakini hatuwezi kusema kwamba tunadhibitisha ndo kauli au taarifa rasmi ambazo zimesababisha ile jengo kuporomoka, na ndio maana tunashindwa hata muda mwingine kulizungumzia kiuhalisia, ila ni kitu ambacho kinaleta majonzi kama watu ambao tupo maeneo ya Kariakoo. Lakini pia ukiangalia kama ndugu zetu wanajaribu kupiga simu, tunashukuru wanaendelea kutujulia hali, vipi bwana, tumesikia taarifa hizi na hizi na hizi, mpo salama au hamko salama, tujue. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba ili liwe ni funzo, lakini pia tutoe kama vyombo vya habari mjaribu kuhabarisha hata serikali waweze kuangalia ni namna gani ya kuweza kusimamia hii masuala ya miundombinu ili lisije kutokea, kwa sababu lile jengo leo linaweza likawa limetokea, siwezi kujua kwamba ni mara ya kwanza au ni swala endelevu, lakini kwa majengo mengi ambayo yanaendelea, basi waweze kutusaidia tusije tukapoteza ndugu zetu wengi. Pale waliopotea leo sio ndugu zetu tu pekee, yani sio marafiki, ni zaidi ya ndugu. Umeona, lile jengo ni zaidi ya uthamani ya mwanadamu ambaye yuko pale. Lakini yote kwa yote tunasema serikali, viongozi au mtu yeyote anapoona jambo kama hili au anapofanya shughuli zake za utafutaji, anapoona kuna kitu cha tofauti, hebu tujaribu kushirikiana kutoa taarifa. Naamini hiki kitu kilikuwepo, kilikuwa kinaonyesha, lakini kutokana na ugumu wa maisha na changamoto tunakuwa tuko busy, ngoja tuangalie kesho, tuangalie kesho. Leo yamekuwa mengine tunazungumza. Hatuwezi kujua tunazungumza hivi leo, kesho inakuwa vipi, au tutapata taarifa kubwa kiasi gani, au zenye mshtuko kwa kiasi gani. Hivyo bwana mwandishi wangu.
Ukiwa nyumbani kabla hujafika maeneo ya Kariakoo, labda mtu gani ambaye amekupa taarifa kwamba Kariakoo kuna kitu fulani ambacho kimetokea ama tukio limetokea Kariakoo?
Kwa kweli kama mimi siku ya leo nimechelewa sana kufika Kariakoo, lakini toka nikiwa nyumbani nikaanza kupigiwa simu, bwana, tumepata rafiki yetu, vipi, uko salama? Huku kuna changamoto imetokea, tukajua na wewe labda unaweza kuwa katika harakati hizo imeweza ikakukumba. Nikapata mshtuko, kushtuka kuna kitu gani tena Kariakoo? Kweli kufika nikaenda hadi sehemu ya tukio, Nikaona ile tukio sio zuri, lakini tunashukuru watu ambao wamejitokeza katika kufanya jitihada za kuhakikisha ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu wanapata kuokolewa. Kama mmeona kuna watu wamejaribu kutoa jumbe zao kupitia simu kwamba wakiposti kwenye mitandao ya kijamii, bwana tusaidieni huku chini hali sio shwari. Hiyo zote zilikuwa ni jitihada za kutafuta namna gani waweze kutoka na kuendelea maisha mengine, kwa sababu maisha yote yanabebwa na wewe unachokifanya katika ulimwengu. Uhai wako ndio kila kitu, uhai wako ndio thamani yako, ndio utafutaji wako na ndio lishe yako ya kila siku. Hivyo
Labda kwa faida ya Watanzania wote, pale kwenye lile jengo ambapo limeporomoka kulikuwa kuna mtu yoyote ama mfanyabiashara yoyote ulikuwa unafahamiana naye ama rafiki ambaye alikuwa akifanya biashara ama shughuli maeneo yale?
Ndio wapo rafiki zangu ambao nilikuwa nafanya nao na nafahamiana nao, wao wapo kwenye biashara hizo za nguo, mimi nipo kwenye biashara za simu. Kuna wakati ananipigia simu, jamaa yetu nataka simu, ndugu yangu anataka simu, naenda pale nachukua. Kuna wakati anaweza nikampigia simu, bwana nahitaji nguo fulani, naenda pale nachukua. Hivyo ni watu ambao tulikuwa tunafanya nao biashara, lakini leo imekuwa hivyo, sijajua baadhi mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Lakini yote kwa yote tunaendelea kufanya jitihada za kuendelea kuwapigia simu, bwana vipi, unaendeleaje? Lakini mwisho bado tunafanya jitihada za kuweza kuwatembelea na kujulia hali zao, ni moja ya kupeana faraja. Lakini imekuwa ni siku ya majonzi sana, ni siku yenye huzuni. Hata mwenyewe unavyoniona hivi sijaweza kufanya kazi kama siku nyingine, kuwatembelea wateja wangu, watu wengine madukani, bwana hivi na hivi na hivi katika biashara nimeshindwa, kwa sababu ile morali imekuwa ni ndogo sana. Naamini mimi kama rafiki zangu wamewakuta hao, je, wangapi wamekutana na hayo majanga? Hivyo
Kuna ndugu yako ambaye mpaka sasa hivi simu zake labda hazipatikani baada ya janga hili?
ni sahihi, kuna baadhi ya ndugu zangu au rafiki zangu nikijaribu kuwapigia sijawapata. Sasa sijajua nini kinaendelea. Kwa kuwa kuna kauli pia za viongozi ambazo wameweza kutoa kwamba mkiona kwamba hamwezi kuwapata au hawapo kwenye listi, kwa sababu kuna baadhi ya listi ambazo zimetolewa katika hospitali. Kama hujapata listi huko, basi unaweza kuangalia listi kwenye hospitali nyingine. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku tutajua nini kinaendelea, ila kwa sasa hivi najua ni swala la mapema, hatuwezi kujua ni kitu gani kimewakuta ndugu zetu. Yeah.
Unawaambiaje ndugu ambao wamejeruhiwa na ndugu zao pale?
Ni vigumu sana kuambia mimi wakanielewa, kwa sababu kwenye swala la majonzi linakuwa ni vigumu kuwapa neno lenye faraja likawafariji mioyo yao. Ila ninachoweza kusema kwamba kwa sababu tunaendelea kufuatilia, wanaendelea kufuatilia na wao waendelee kufuatilia kujua hali ya ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake, anaendeleaje, yupo katika hali gani, hivyo kuendelea kujua hizo taarifa. Vinginevyo kwa haraka haraka kusema kwamba naweza nikasema neno fulani likawa ni tiba kwao ni ngumu, ila cha zaidi kama hivyo wanavyosisitiza serikali, tu wanyenyekevu, wapole, tunafuatilia hizi taarifa ili ndugu zetu tuweze kujua wanaendelea katika hali gani. Hiyo nadhani inaweza ikasaidia, lakini yote kwa yote ni zaidi pia na sisi kama sisi wenye jamaa, rafiki na ndugu, basi tujaribu kufuatilia taarifa zao zimekuwaje.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.